Niambie Mkude.
Nimeokota papai kwenye mwembe dodo.
Una maana gani?
Kuna mzungu ananitaka, lakini kila muda ongea Kiingereza Kiingereza. Nataka niwaambie mimi Kiingereza sijui. Kwa Kiingereza namwambia nini?
Mwambie I don't understand English language.
Why?
Why nini sasa?
Why?
Hivyo una akili sawa sawa kweli?
Understanding language.
Mjomba,
Niambie.
hivi watu wanavyoombaga dua mikono wanaelekeza mbinguni, kwani Mungu yuko mbinguni?
Aha. Ah. Mungu yuko mbinguni.
Okay. We Sauzi unaenda lini South Africa?
Nafikiri next week, lakini safari nitaenda England.
Tukienda safari twende wote.
Kwa nini?
Nataka tukiwa hewani nifungue mlango wa nyuma niende peponi.
Aha. Wea nini?
Nataka nimpe listi wanaokula unga na wanaouza.
We, tena ishi hapo hapo. Ujue hiyo kesi hiyo eh?
Kesi we, mimi nataja, nataka nilinde taifa hili sije kuporomoka, nataja mimi.
Bwakila Bwakila, kulopoka lopoka kwako huko. Wewe wataje umewajulia wapi?
We wa kwanza.
We, mimi.
Sasa
Tangu lini mimi naona mimi nakula unga? Tena ishi hapo hapo Bwakila.
we, jana hatujala ugali na samaki. Ankostani,
Niambie.
fanye mpango uwe, umri unazidi kwenda, kila kukicha nzio wanaoa. We uko hapo hapo.
Kama mwenzangu nani aliyeoa?
Alikiba sikaoa, una habari we kaoa Kenya.
Najua.
Na wewe uoe, na sio uoe Tanzania, na wewe utoke utanue matawi nje huko, tangaze nchi.
Kama wapi?
Bagamoyo, Zanzibar.
Sasa Bagamoyo na Zanzibar zote ziko Tanzania.
Bagamoyo na Zanzibar iko Tanzania. Astaghfirullah. Juzi kwenye mtihani mwanzo nimejibu nchi tofauti tofauti hizo.
We Bwakila kweli una akili.
Sina akili mimi. Uliza shuleni kama mimi sina akili.
Ungekuwa una akili ungekaa dawati la nyuma.
Kwani kukaa dawati la nyuma mtu ndo una akili?
Siku zote wasiokuwa na akili huwa wanakaa dawati la nyuma. Wenye akili wote wanakaa mbele.
Ya. Wewe mbona tulipokuwa tunaenda Morogoro umempa rafiki yako aendeshe gari, alafu mimi nawe tumekaa nyuma.
Kwa unamaanisha mimi sina akili?
Tumekaa nyuma, mimi na wewe ndo tumekaa nyuma.
Kwa hiyo mimi na wewe hatuna akili.
Ah, sasa maneno yako bwana. Shikamoo.
Marahaba, niambie.
Naomba hela ya shule.
Sasa saa ngapi kwani?
Saa 11 na dakika zake sijui.
Saa 11 unaenda shule kufuata nini?
Ah, mimi nataka niwahi bagia ujue.
Bagia? Mimi nilijua utaniambia unawahi masomo, kumbe unawahi bagia.
Elimu haina mwisho anko.
Ila bagia.
Bagia mwisho saa 1:30, ukichelewa muza bagia naondoka. Anko Stani.
Uko wapi?
Ipo wakina Dula Abdalla Ismaili huku kwao huku.
Unafanya nini?
Ah, tunajadili tu kuhusu sukari na maisha ya mizunguko kwenye bunge kuonesha live.
Vipi umefunga?
Ila fungu uende hapo dukani, nimeacha dukani.
Nini?
Fungu nimemwachia Mangi dukani nje hapo.
Bwakila,
Bwakila, Bwakila, Bwakila.
hebu acha masiala.
Maziala, maziala, maziala.
Afu unaita masiala wakati umefeli.
Nimefeli.
Ina maana wewe hujaona matokeo yako. Yaani unashindwa mpaka na huyu jirani huyu, mtoto wa mama nani huyu? Nani huyu jirani huyu?
Nani?
Huyu jirani yetu hapa nyuma hapa.
Abda.
Abdalla. Anakushinda akili hata Abdalla.
Abdalla Ismaili kafaulu.
Yaani mtoto amefaulu mpaka nimempenda sana.
Ah, basi mimi walimu watakuwa wananichezea akili zangu. Yeye kafaulu kivipi sasa?
Kafaulu kivipi? Wewe unafikiri mwenzio zumbukuku kama wewe na walimu wewe kuchezea akili kwa kipi? Kwa nini?
Unajua mimi na Abdalla tunakaa dawati moja shule.
Kwa hiyo
kila kitu mimi nachukua kwa Abdalla na paste na kukopi kwangu. Afu mimi ni feli ya faulu.
Ah, kumbe ndio maana umefeli.
Kwa nini?
Wewe jina lako umeandika nani?
Abdalla Ismail.
Asa unaitwa Abdalla Ismail?
Ah. Dula ushanifelisha hivyo ujue.
Naam anko.
Nitajie viumbe hai watatu wanaoishi majini.
Viumbe watatu wanaoishi majini.
Yeah.
Majini kwenye maji sio unavyomaanisha?
Yes, kwenye maji.
Maana akili zangu zinaenda mbali tayari. Unajua mambo uchawi uchawi. Majini kwenye maji. Chura.
Aha, wengine?
Mwingine. Umesema ngapi?
Watatu.
Ah, sababu si mamake chura na babake.
Banga.
Nani banga?
Ah, sauti zenu bwana na nyie namba zimefanana. Ka ndiye mbuke. Chilalo. Eti stani.
Niambie.
Ah. Sasa fanya mpango uonge na waandishi wa habari.
Mpango gani?
Kesho kutwa mimi nakuja huko kwa ajili ya mahojiano, waje kunioji.
Kwa hiyo
Nataka nikishika ubungo pale waje kunioji.
Wakoje nini?
Sikutengeneza skendo ili ndio uachie nyimbo nawe unakuwa kama mgeni na singo.
Wewe utaweza kujibu maswali ambayo utaulizwa na waandishi?
Maswali ya majibu kuwauliza mimi waandishi nishinda kujibu.
Maswali watakayokuuliza waandishi.
Ndio nakwambia nitashindaje kumuuliza? Nitashinda kuje kujibu mimi?
Wewe saizi hapo tu hata uambiwe toa maoni kiujumla kuhusu sanaa unayofanya na wasanii wenzio, wewe utajibu nini?
Maoni.
Maoni.
Yaani kiujumla.
Ewe.
Tuzungumzie maoni ya huko, lakini maoni ya huko kiukweli alo utanichanganya.
Haya, sema hayo hayo unajua wewe.
Kimfano huku kwetu maoni ya huku bwana, kuna fuso moja linakujaga kuchukua ndizi.
Nini?
Aloni laki hata likipiga lazima uamke. Na utasikia pwa.
Mkude unasema nini?
Sijui maoni ya huko. Magari ya huko kwenu vipi? Maoni yake.
Maliza ndo nimekuja huku kwa kina Dula.
Samora, nimerudi chumba kiko vile vile kichafu, hujafagia.
Kufagia au ni kufagili?
Nimekwambia naondoka, fagia chumbani kwangu.
Hujaelewesha vizuri. Mimi nijua bali niingie chumbani kwako nikufagilie. Mjomba ana nyumba, mjomba wangu ana magari, mjomba wangu kajenga gorofa lina magoldi. Kumbe kufagia.
Yaani nitakachokufanya leo hutoamini.
Utanifanya nini mjomba? Mbona hujiamini mjomba? Ya utotoe nyimbo.
102.9 EFM Kigoma, Kigoma 93.
Anko.
Niambie.
Eti furufuru kabisa. Mimi na miaka mingapi mimi?
Ina maana wewe hujui miaka yako kweli?
Alo mama tena, mama mzazi sijui.
Kweli kabisa hujui miaka yako mpaka umri huo?
Mungu tena walai. Yaani najua lakini napoteza poteza sijui. Na miaka mingapi mimi?
Hebu kuwa serious Bwakila.
Au na miaka 91.
91?
Eti.
Hebu acha ujinga, wewe una miaka 8 bwana.
Umepata. Njoo tasahau.
Halo.
Mkude. Nitakupigia, nipo toilet.
Nini?
Niko toilet, nitakupigia.
Bwakila umeenda naye?
Bwakila yuko sebleni, mimi niko toilet.
Ya, mtoto umemwacha?
Nakwambia hivi, Bwakila yuko sebleni, mimi niko toilet.
Sasa umemwacha nani mtoto nawe? Mbona akili zako mbovu?
Nipo chooni.
Ah, nijua uko nchi za watu.
Wewe.
Mimi.
Mbona chips ulizozileta zina michanga?
Nilikuuliza nikuwekee tomato, ukanijibu nini?
Nimekwambia weka kila kitu.
Kinachokushangaza kukuta michanga nini na ulisema mwenyewe weka kila kitu?
Sasa ndo uweke mpaka michanga.
Tena nimesahau
Nani? Habari ya kurudi Morogoro sasa, full stop.
Aha.
Nitafutie nyumba mjini, nikitoka Marekani nafikia mjini. Sawa?
Sasa hapo nyumba nzuri na bei rahisi ni Kinondoni.
Kinondoni? Wewe. Hebu nitafutie Temeke bwana.
Kwa nini?
Ah, wewe tafuta Ilala au Temeke. Kinondoni.
Kulukutanta mantetele.
Nini wewe?
Umesikia taarifa zangu za shule jana?
Taarifa gani?
Kwenye michezo nimeshinda mashindano ya kukimbia.
Hicho ndo unachokijua wewe, ila darasani kichwani hamna kitu.
Waweza lau michezo. Ngoja siku jibwa la ndani mle likate kamba ndio utajua umuhimu wa kukimbia.
Mjomba,
Anko.
nadhani sasa umeyaamini maneno yangu.
Yapi?
Kila siku nilikuwa nakwambia Yanga hamwezi Simba, umejionea mwenyewe kwenye ligi kuu. Tumechukua.
Mjomba wake na Dula Abdalla Ismaili alichomfanyia mpwake.
Kamfanyaje?
Dula sikafunga zote kama nilivyofunga mimi zote.
Aha.
Mjomba wake kamnunulia nguo. Idi ya kwanza nguo zingine, idi ya pili nguo zingine, na idi ya tatu pia nguo zingine. Jomba lake Dula hilo linavyomjali mpwake.
Sasa si hata mimi nimefunga zote tu.
Ndo mtafute mjomba wako ukamwambie habari hizo. Mimi nataka nguo za sikukuu mjomba. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Kumi la mwisho tunaenda kufunga mwezi. Unajua?
Najua mjomba.
Idi mosi wapi anko?
Msikitini.
Eti
Msikitini.
baadaye ya kutoka msikitini
Nyumbani.
nyumbani, alafu tukitoka nyumbani
Tunamuomba Mungu tu nyumbani.
eh?
Tunamuomba Mungu nyumbani.
Saumu leo imekukamata.
Kwa nini?
Majibu yako mbona hayaendani na siku ya Idi watu wanavyofanyaga? Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mjomba, leo nataka nikupe darasa kwa faida yako na faida ya wenzako wanaofunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Funga bila ya swala bure. Yaani unafunga alafu swali unapoteza somo yako, unashindana njaa bure. Yaani bora uanze kuswali kuliko kufunga bila ya swala. Sawa sawa na mtu anayechaji simu alafu katoa betri, anategemea simu yake itajaa chaji. Wapi? Somo zako unanifungia mimi mjomba.
Funga zangu anazijua Mwenyezi Mungu na malaika wangu.
Kwa mujibu wako mjomba, uliniambia mimi bado mtoto, sina dhambi malaika.
Aha, ndo nini sasa?
Kazi ya malaika kuhesabu dhambi za wanadamu na kutazama tazama pa mjomba, bora ule.
Kweli.
Yaani hujafunga hata chungu kimoja.
Dodoma.
Bwakila, kuna watu wana milioni 10 cash, unatakiwa ukalale makaburini.
Mjomba, makaburini milioni ngapi?
Milioni 10 cash.
Nikalale peke yangu. Wambia wanipe milioni 1.
Alafu
Mtake mtafuta akakubali mtampa milioni 9.
hasa unakuwa umefanya kazi gani?
Hapo sasa ndo ninapojiuliza. Nifanya kazi gani mpaka nikapewe hela bure bure?
93.7.